Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi
Hasira iko wapi?
wattabi'ina subul Allah.
Iko juu pale, unapata tabu ya bure.
Thumma amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello nani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angekuwa na
Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, kullu naumin ala almuhibbi haram.
Eh? Stendi yangu anaijua, acha stendi yangu anaijua ilikuwa ngumu.
Ndugu zangu,
Toka.
kabla ya kiyama nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Sheikh Shaabani wa Pembe. Yeye ananiambia Sheikh Singa sema wewe, na mimi namwambia sema wewe. Mimi katika hadhara hii kwa yaliyosemwa nimekwisha shiba. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea. Kasema hapana, sema. Sasa mimi niseme machache tu. Ndugu zangu, elimu na malezi ndiyo msingi wa maendeleo ya jamii. Elimu, ukimwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an
Rekodi hapa.
ameweka wazi lengo la kuumba viumbe tukiwemo sisi binadamu. Akasema, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati,
Sasa ndio uweze kuiweza sio?
Allah ni yeye pekee ndiye aliyeumba mbingu saba.
Kitu hapa nani?
Wa min al-ardi mithlahun, na ardhi akaumba saba. Na wasomi wanatuambia kutoka tabaka la kwanza la ardhi kwenda la pili ni umbali wa miaka 500.
Stendi sio kamera, stendi.
Kutoka ardhi ya kwanza kwenda tabaka linalofuata ni umbali wa miaka 500. Wa min al-ardi mithlahun. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katumia lugha ya kufupisha, hakutaka tena kutaja idadi mithlahunna kama alivyotangulia kutaja katika mbingu. Maana yake ni kwamba hata sisi wasemaji tuwe na kawaida ya kuwa na ikhtisar katika maongezi yetu, kwa sababu kila linalozidi lina faida ukitoa nini maneno, na maneno hasa ni ya wakina mama, kama alivyosema al-Imam Malik, huwezi kukuta mwanaume ana maneno mengi. Maneno ya kina nani? Ya wakina mama, wao ndio wanapeana ubuyu, lakini sisi wanaume hapana. Wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Lita'lamu, ili muweze kujua. Hapa ni elimu. Maana ni lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na ardhi na kukuumba wewe ili upate kufanya nini? Kujua. Kwa Ibada kwa maana ya maarifa. Kwa hiyo elimu ndiyo msingi wa maendeleo katika kila jamii, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mara baada ya kumuumba Sayyiduna Adam akasema ndani ya Qur'an, wa 'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Nyenzo ya kwanza ambayo ingemwezesha Nabii Allah Adam, Mwenyezi Mungu ameona ni nini? Elimu. Lakini sio hivyo tu, wahi wa kwanza kwa Mtume Muhammad ulikuwa ni nini? Elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana, iqra wa rabbuka alladhi 'allama. Maana yake nini? Alladhi 'allama. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwalimu. Sallallahu Muhammad. Alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Elimu sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajipambanua kwamba yeye kazi yake duniani ni ipi, akasema innama bu'ithtu mu'allima, hakika mimi nimekuja kwenu, nimeletwa kwenu niwe mwalimu. Lakini itoshe kuwa mirathi bora aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa mirathi nyingine, innama warathu al-ilm, walirithisha nini? Elimu. Na hapa kuna changamoto, kuna baadhi ya uelewa usiofaa kuhusiana na dhana ya elimu. Wenyewe wazungu wanasema misconceptualization, yaani kwa maana watu wanadhani mtazamo ambao sio sahihi kuhusiana na elimu, kwa maana elimu moja. Hapana, elimu zote ni za Uislamu. Alhikmatu dhalatul mu'min, hekima ama elimu ni kitu kilichompotea mwanadamu. Fa ainama wajadaha akhadhaha walau kanat inda mushriki, popote utakapokuta elimu unatakiwa uichukue. Na ndio maana tunasema hata hivi sasa viongozi wa dini na mashehe, kwa jamii tuliokuwa nayo na zama tulizokuwa nazo, ni vizuri pia pamoja na mafundisho ya dini kujua vile vile lugha ya kigeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alimwagiza Zaid ibn Thabit, akamwambia nenda kajifunze lugha ya Kiyahudi. Akaenda akajifunza lugha ya Kiyahudi, anasema kama aslama Yahudiyu, hakuna Myahudi aliyesilimu isipokuwa alipitia kwangu mimi, ndio akasilimu kumwamini Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi. Lakini hii elimu inatakiwa iambatane na nini? Na tabia. Na elimu ndiyo kigezo hata katika nafasi. Leo niseme wazi, changamoto ambayo Waislamu tuliokuwa nayo hivi sasa na zaidi katika taasisi zetu za dini ni kwamba leo elimu imekuwa sio kigezo. Kigezo ni fitna, kigezo ni majungu, ndio nini kigezo. Wakati kigezo kwa mujibu wa Mtume Muhammad, kigezo ni elimu. Ya ummul qauma aqra'u kitabillah, anayetakiwa kuwa kiongozi imamu katika msikiti ni yule ambaye anawashinda wenzake kwa kukijua zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Leo unakuta mtu akisoma Alhamdu utafikiri anakatakwa kichochoroni na mwizi, sauti sijui inatokea shingoni ya hapo hatujui, lakini mwenyewe kang'ang'ana, uimamu anafanya nini? Anautaka. Ya ummul qauma, hiki ndio kipimo, elimu ndio kipimo. Al-Imam Ahmad siku moja aliulizwa, tunaenda katika vita, tuna watu wawili, mmoja ana maadili lakini hana elimu, taaluma ya vita, lakini kuna mmoja ana taaluma ya vita lakini ana changamoto fulani, tunaenda vitani na nani? Al-Imam Ahmad akasema nafsu ma'al qawiyyi al-fajir, Tunaenda vitani na huyu ambaye ana changamoto lakini ana taaluma ya vita. Sallallahu alaihi Muhammad. Tunaenda vitani na huyu mwenye changamoto hii upande huu, lakini ana maarifa. Tunaenda naye hivyo hivyo vitani. Akaulizwa, kwa nini tunamwacha mwenye maadili tunamchukua huyu asiyekuwa na msingi katika upande huu wa akhlaq, lakini ana maarifa, kwa nini? Akasema fafujuruhu ala nafsi wa quwwatuhu lilmuslimin, uovu wake utaenda kumgharimu yeye kwa Mwenyezi Mungu, lakini maarifa yake yatausaidia Uislamu. Huyu uovu wake utaenda kuadhibiwa, utaenda kuchukuliwa hatua na Mwenyezi Mungu. Sallallahu alaihi Muhammad. Wa quwwatuhu, na maarifa yake ya kielimu, lilmuslimin, yatawasaidia Waislamu. Wa hadha taqwahu linafsihi wa dha'fuhu ala muslimin, na huyu hii hali yake ya kushikamana na misingi hii itamsaidia yeye kwa Mwenyezi Mungu, lakini ujinga wake utawagharimu Waislamu. Sallallahu alaihi Muhammad. Yakumu alqauma aqra likitabi, anayetakiwa kuwa kiongozi wa watu ni yule ambaye anawashinda wenzake kukijua nini kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ilifikia stage kwamba msomi wa dini kama alivyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah. Ibn al-Qayyim anasema kuwa inna al-maa idha balagha al-qullatayn lam yahmil al-khabath. Huko ni bahasha, maana yake tutakuja kuleta damu kidogo. Huko ni nini? Ni bahasha. Lakini kigezo katika dini ni nini? Maarifa. Ndio kitu nambari moja, na mwenye maarifa ndio anatakiwa kutangulizwa. Leo hata katika maulidi, na leo maulidi ya Sheikh Juma, swahiba yangu, kipenzi changu, hapa anazungumza, ni mtu wangu na nikiharibu ndio karibu yeye, nikiharibu ndio karibu yeye. Leo watu wenye elimu wamekuwa wakidharaulika hata katika maulidi. Heshima ni za uongo tulizokuwa nazo, tuambiane ukweli, heshima za kinafiki. Mimi nitawaambia watu mfano, sio kwamba mfano, jamani, haya mashehe inabidi wapite mlango huu, kuna mazungumzo anaenda kuzungumza. Unamkuta mtu wa kwanza kukaa ndani, jani ndio wa kwanza akakaa pale, na yeye kaanza kunawa kabla ya shehe. Huyo huyo wakati anaona na shehe alikuwa anabusu mikono yake huyo huyo, lakini kwenye mazungumzo ya baadaye yeye ndio wa kwanza. Zamani tumezoea maeneo ya huku haya hakai isipokuwa mtu ambaye ukimuona unamuona Mtume Muhammad. Leo haiteko zimevamiwa nini? Biriani. Wakina Sheikh wamefikia hatua pamoja na maarifa waliokuwa nayo, akija kwenye hadhara anakaa kule pembeni, anawaacha wanaojita wanajua wakae mbele. Nini hivi sasa ile kima ya ilmu, thamani ya elimu imefanya nini? Hiyo ni wape mfano mdogo sana. Nimesema nikiharibu na haribu kwangu. Basi nimepokea Sheikh, na kile kiwanja cha siku ya mita 400 nimewapa mapasha, lakini changu najua kipo. Hapa katika swala zima la nini la elimu kuna changamoto kubwa kubwa kweli kweli. Watu kusoma hawataki, na hivi sasa kuna hatari tunapoelekea, tuna hatari kubwa ya kukosa wasomi wa maana katika nyakati zinazokuja. Wengi wanapenda ushehe na kusoma hawataki, wanapenda kukaa high table, kusoma hawataki, wanapenda kuimamu msikitini, kusoma.
Tuambizane changamoto tulizokuwa nazo tunapoelekea. Leo madaris zinamtoa nani? Madarasa zetu zinamtoa nani leo madarasa? Wapiga ngoma zinamtoa nani madrasa zetu? Leo wallahi tunapiga kelele, oh, sisi ndio watu tuko katika haki, watu tuko katika haki. Haya, huyu Mchaga naye haya ajitutumua, Wachaga tunawajua. Leo vitabu hivi sasa vimevamiwa, kama mlikuwa hamjui. Sisi alhamdulillah la fakhra, lakini hatulali bila kusoma. Vitabu vimevamiwa hivi sasa, vinatiwa mikono na hawa wanaopiga vita hii maulidi. Vimevamiwa. Maktaba za kisuni za kisufi ni chache, ni kama hazipo. Leo kasoma mpaka vitabu vikubwa, kasoma Mughni Muhtaj imeingizwa mikono na makosa. Hivi Mughni Muhtaj unatakiwa kukosa katika kile kitabu Mughni Muhtaj sharhi ya Minhaj Talibin, lakini yapo makosa. Kwa sababu gani? Vimevamiwa. Na leo kuna mtu anaitwa Sheikh Google. Leo kuna mtu anaitwa nani? Sheikh Google. Yaani mtu anaweza akaingia kwenye Google akaandika kitu kuhusiana na Uislamu, akachukua na yeye kisha kuwa mufti, anatoa fatwa katika jamii. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Lakini hatari nyingine zaidi katika maulidi zetu, hili swala la kasida dakika 30 nafikiri lifanyiwe mapitio upya. Hili swala la kasida dakika 30 lifanyiwe mapitio upya. Kasida dakika 15 njia zote unaweza ukamaliza. Shibu hapa kasoma Qur'an dakika ngapi? 5. Angalia kaondoka na haraka. Dakika 5 kona zote kaweka walinzi kote, kacha kama mwenyewe. Naona tunacheka, lakini tufanye mabadiliko. Haiwezekani kasida dakika 30 nzima. Kasida hiyo kasida gani? Dakika 30 nzima jamani. Ah, jamani, ni kweli ndio tuna mapenzi hivyo na Mtume Muhammad kweli dakika 30 kweli? Msemaji dakika 5. Jamani mamsi, hii tabia ya kuambia mashehe wazungumze dakika 5 iachwe. Hii tabia ya kuambia mashehe dakika 5 iachwe. Tunakuelekea kubaya, jamii inaharibika, elimu inapotea, alafu watu wazungumze dakika 5 dakika 7. Hapana jamani, hapana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina kubwa ambalo nilikuwa nimepanga kuzungumza, lakini nimeona kwa nafasi niliyopewa na hapa ni kwangu, nizungumze hayo. Lengo sio kufurahishana au lengo ni kubadilika. Lengo ni kufanya nini? Kubadilika. Sasa haya tunayoyasema katika maulidi zinazokuja tuyaone matokeo yake, kwa sababu lengo sio kusikia, lengo ni nini? Ni kufanya kazi. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima.
Nabii Muhammad.
Kayafanyie kazi haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, nilisema kabla ya kiyama kwamba baada ya kiyama patakuja kusema maneno na tutapata ile tafsiri ya anwani ya hadhara hii, na nina imani mpaka hapa tulipofika kila mmoja wetu amefahamu kwa nini hadhara hii imesema malezi na elimu ni msingi wa maendeleo ya umma. Kila mmoja ameshiba kwa kadri Allah alivyomwezesha kupokea. Sheikh Othman, tunakushukuru sana kwa maneno yako. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah.
Wakati Sheikh akiendelea kusema hapa, nimepokea ujumbe kutoka kwa viongozi wa Islah Tanzania wakiomba Sheikh Shaban, japo umesema kasema useme wewe, lakini basi japo salamu atoe, watu wanataka kumsikia, japo salamu atoe. Maana kama mwanzo tunasema Sheikh Pembe yupo, wanataka wamuone, japo salamu atoe. Baada ya hapo, Mwalimu Juma ujiandae, sogea mbele kwa ajili ya kushukuru umma na kusema yale ambayo umeandaa kwa ajili ya wageni wako inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ilikuwa rafiki yangu Sheikh Singa aliyosema yanatosha, lakini kwa amri yake akaniambia simama useme.